These were the scenes outside Karundu Coffee Factory in Mukurweini.
Kitambulisho uone kama mimi ni mgeni. Nataka kitambulisho. Hapa ni kwako. Hapa ni kwako.
Coffee farmers at loggerheads following the early morning coup by a section of the farmers who had briefly taken over the factory, a situation that threatened to paralyze operations here. While a section of the farmers demanded for a special annual general meeting be convened to elect new officials, others were adamant that those in office had another year to complete their term.
Lakini tunataka tubadilisha uongozi unapoendelea, si ndio? Kwa hivyo kunafaa tushaguliane, tuchague mtu mwingine.
Siku ikifika yoyote ya uchaguzi, mimi nakubali ile ambaye atakuwa anachaguliwa, mimi nitamuunga mkono.
The current management is facing a series of accusations, key among them misappropriation of funds.
Utakuta mwaka jana half a million imetumika kwa repair na maintenance, lakini ukienda kwa uwanja kwenye ground utakuta hakuna kitu kimefanywa.
Recently, over 10 bags of grade 1 coffee berries were stolen from the factory's store. In a bid to catch the thief, it was decided that a witch doctor be consulted.
Mchawi aliletwa akapewa shilingi 50 vile tuliambiwa 50,000 ile kazi yake, tukaambiwa tugoje wiki mbili tutakuta tuone wale waliiba kawa amekula nyasi. Kutoka wakati huo mpaka wa leo hatujaona kitu.
According to the Societies Act, elections are to be held after 2 terms of 3 years each. If not, those who want elections prior to this must gather signatures amounting to 75% of the membership of that coffee factory. Christine Nderitu, KTN Business Today.